Ya kwamba Kidero amesema vizuri, mimi nafurahi sana ya kwamba raundi hakuna kukimbia, na akataja vizuri ya kwamba kama wewe ni muoga urudi tumbo ya mama yako. Hiyo ndio pattern tunataka Kidero, na hiyo pattern uambie watu walinda mwananchi kwamba hiyo ndio pattern ya William Ruto na sisi, ya kwamba kabla saa 12 tuoshe uso, tumemaliza uchaguzi, Ruto anajipanga jinsi anarudi kukula Biblia.
Betri yake kama imeisha. Shida hii yangu haiwezi ingia yako.
Ndugu yangu, hatuwezi.
Nilikuwa na.
Wacha nizungumze sasa kwa kura yangu mimi kama mjukuu wa bunduki kwanza. Siwezi toka kwa William Ruto ataenda kwa kinyaga, kwa kichaka, anaenda kutafuta serikali, yani niko kwa serikali. My friend, hiyo haiwezekani ndugu yangu. Ndugu zangu, tuwache tafadhali bro. Nani?
Hayuko kadi.
So order, lazima tukubalia kwamba hiyo ni maoni yangu kama mjukuu wa bunduki. Na tuwezi ruhusu. Ndugu yangu, bwana, tukue wajanja ndugu yangu, Mjaluo na Mluya, kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Wacha kudanganywa na Gachagua. Hatuna support Linda Mwananchi for what benefit? Nauliza uko pole? Ule mtu wetu wa Jubilee, Pauline Njoroge ni mtu wa ODM?
Hapana.
Ah, ni wa ODM?
Hapana.
Nauliza ni wa ODM?
Hapana.
Ndugu yangu, mimi ninaheshimu Mheshimiwa Governor wa Siaya James Bob Orengo. But Orengo
Pesa.
naheshimu kabisa.
Joey.
Naheshimu tafadhali. Naheshimu governor kabisa. Kabisa kabisa. Bas governor, jinsi party leader, daktari, youth leader, party leader alisema kwamba labda Orengo kuwe party leader ya miti na party leader ya ndege.
Hapo.
Hiyo tunakubali. Mimi naheshimu His Excellency Governor James Bob Orengo. But Orengo anaweza kuwa party leader ya miti na ndege. But si party leader ya wanadamu ambao wanatoka Luo Nyanza.
Mwambie.
ODM chama ni moja, kiongozi ni moja. His Excellency Daktari, Youth Leader Jensi Oburu
Odinga. Power.
Huyu ndio kiongozi wetu.
Weka mawe.
Huyo ndio kiongozi. Huyo ndio kiongozi. Kiongozi ambaye anasema kwamba tunatafuta power. Huyo ndio kiongozi wetu.
Anajua chenye anataka.
My friend, Daktari Oburu Odinga anajua kenye anatafuta. Mheshimiwa Oburu Odinga party leader anajua ni nini anafaa kufanya. Oburu Odinga hana njaa ya kuchukua kura Mjaluo kuhusia Gachagua. My friend, hana njaa. Oburu Odinga hana njaa ya kuchukua kura Mjaluo kuenda kupelekea Gachagua. Yaani Mjaluo ako kwa serikali then anataka kuondolewa ndio Gachagua ajipange 2032. Ati, my friend.
Haiwezekani.
Bwana, yaani mnataka kufanyia Gachagua maandamano?
Hapana.
Ah, mnataka kufanyia Gachagua maandamano?
Hakuna.
Ndio Orengo achukue pesa ya Gachagua.
Hakuna.
Bwana, nataka kusema hivi Mheshimiwa Governor wa Siaya. Your Excellency Governor. Sisi tunakuheshimu kabisa. But ODM Luo Nyanza party leader ni moja. Daktari. Mtoto ambaye hana baba yake na mama yake ni yatima, Oburu Odinga. Huyo ndio kiongozi wetu. Wewe tumekubali Mheshimiwa Governor kula pesa watu wa Mlima Kenya. Hakuna mtu atakuuliza governor. Zunguka Luo Nyanza, zunguka kila mahali. Zunguka. We kula pesa ndugu yangu, kula. Hatuna shida na wewe Mheshimiwa Governor. But tutakuuliza 2027, simama kwa maendeleo yenye mmefanya Siaya.
Yes.
Hapo tunakungoja wewe governor.
Alikuwa anapeana changa.
2020, 2028 tutakuuliza pia. Sasa umeenda nyumbani. Hebu tuambie legacy ambayo umeacha. Legacy gani?
Changa.
Mheshimiwa Governor, sio mimi, ni wananchi. Mheshimiwa Governor, sisi tunakuuliza kwamba wewe kama governor wetu wa Siaya, 8.8 million billion pesa ya Siaya billion umepeleka wapi?
Changa. Changa. Amekula. Changa.
Mheshimiwa Governor, Sisi hatuna vita na wewe, but tunakuambia kwamba sisi kama vijana wadogo, sisi tunajua kiongozi wetu ni Mheshimiwa Daktari Oburu Odinga. Huyu ndio kiongozi wetu. ODM chama ni moja, chama si ingine, chama ni ODM na party leader ni moja. Therefore, ningependa kuambia pia Gladys Nyawang'aya, Raila Odinga alikuwa na gun for hire. Raila Odinga pia alikuwa na men in black. Raila Odinga pia alikuwa na bunge la wananchi. Nyinyi tangu Raila Odinga afariki, mumechukua hatua gani ya kurudisha watu wa Raila Odinga kwa chama?
Hakuna.
Hiyo ndio swali tunauliza Mheshimiwa chairperson, ya kwamba nyinyi kama viongozi wa chama cha ODM, wewe kama chairperson, wakati unapanga mambo ya ODM, unapanga chama ya ODM, je, umeuliza wale vijana wa Raila Odinga wako wapi? Umejiuliza Men in Black ya Raila Odinga wako wapi? Umejiuliza wale walinda salama ya Raila Odinga wako wapi? Ndio waite kwa meza waulize wako wapi. Aya, wale vijana Raila Odinga alikuwa anashika mikono wako wapi? Mheshimiwa Raila Odinga tulikuwa tumemzoea kwamba akipewa mic atachukua dakika 30 ya kupea vijana wake. Mheshimiwa Gaucho haonekani kwa chama. Then mnatuambia kwamba ati chama iko imara. Chairperson Gladys Wanga, iteni vijana wa chama wakae kwa meza. Bunge la Mwananchi ni product ya Mheshimiwa Raila Odinga. Then mkipanga chama mjue kwamba hii pia ni product ya
Hapo.
Lazima chairperson ajue ya kwamba ODM na bunge la wananchi ni kitu kimoja. Hiyo ni kitu kimoja. So mujaribu kujipanga na chama ya ODM ili vijana ambao walikuwa na Raila Odinga walete kwa meza na wasungumuze kwa niaba yao.
Hapo.
Jambo la mwisho, mimi nataka kusema hivi. Nimesikia watu walinda mwananchi kama wanashutumu chairman ya budget Mheshimiwa Daktari Samuel Atandi Meli. Ati wanasema Atandi Meli sasa alilipa goons. Si waende kwenye mahakama, aende wasitaki Atandi. Kama Atandi alilipa goons. Bwana, nafikiri nyinyi hamjui Atandi. Mnasikia tu jina tu Atandi Meli. Bwana, goons ingeletwa Kisumu hamungeingia. So hakuna mambo ya goons. Mwaje mulisikimbeza na jina ya Raymond Omolo. Oh, Omolo goons, Omolo goons, Omolo goons. Sasa mmeacha, sasa mmerudi kwa Atandi. Atandi goons, Atandi goons. Atandi akinyoa kipara hiyo ni pesa yake, sio pesa yenu. Atandi akifuga ndefu ni pesa yake, ama ni ndefu yake, sio ndefu ya Linda Mwananchi.
Hao wanatafuta sympathy.
My friend, mambo ya sympathy iliisha na wakati. Mheshimiwa Samuel Atandi since apewe kiti ya chairman ya budget, my friend, kuna some goodies ambao unaweza ona Luo Nyanza. Kuna vitu ambao unaweza ona Luo Nyanza ambayo tofauti. So mimi ningependa kuambia wale ambao wanarandana jina Atandi, Mheshimiwa Atandi alikuwa busy. Ako busy kutengeneza budget. Atandi ako busy kuangalia jinsi allocation itapelekwa Luo Nyanza, itapelekwa Western Region. So sijui goons alinda mwananchi na ingeingia na Mheshimiwa Atandi wapi? Ndugu zangu, mambo ya sympathy mwachana nayo. Mheshimiwa Samuel Atandi hana shida na nyinyi. Nyinyi kama mnakufa kifo ya maji, shida yenu. Tunajua kwamba mmechukua pesa Uhuru Kenyatta mnarandaranda nayo. Kuleni pesa Uhuru Kenyatta pole pole. Atandi hana pesa ya mtu yoyote, my friend.
Toboa, toboa.
Atandi hana shida na nyinyi. Mwache kuchafua jina ya watu. Mulichafua jina Omolo. Omolo alinyamaza. Then mnafikiria sasa pia Mheshimiwa Atandi pia akuje wajibu. Wanawajibiwa nini, my friend? Tunawajua. Sera yenu inazidi kuisha. Ilikuwa ni sisi Sifuna imeisha. Sasa ni Omolo pia imeisha. Sasa ni Atandi. Tunajua next rally pia sasa agenda imeisha. Tutauliza, je, Ruto akienda agenda yenu ni gani? Kurudisha kwa shaka serikali. Mimi nataka kuambia Mjaluo, nataka kuambia Mluhya, tushikane kwa manufaa yetu. Serikali ya Ruto kuna James Wandayi Energy. Serikali ya Ruto kuna Mheshimiwa John Mbadi Ng'ong'o Treasury. Mheshimiwa, serikali ya Mheshimiwa William Ruto kuna Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya Cooperative. Serikali ya Mheshimiwa Arap Ruto, serikali hiyo hiyo tuko na PS ambaye ni Internal Security, Mheshimiwa nani? PS Daktari Raymond Omolo.
Serikali hiyo moja tuko na mining, Mheshimiwa His Excellency 001 Sultan Ali Hassan Joho ako hapo. Ukienda Turkana tuko pia na mama ako hapo. Then mnatuambia ati Ruto one term, Ruto two term, my friend. Ruto two term.
Wapende wasipende.
Ruto two term. Hii hakuna Ruto two term.
Ruto kuja afagie nyumba ndiye ajue
Hii hakuna kitu kama hiyo. Ruto William ni two term. Kwa sababu Ruto lazima tulinde Ruto, ndio viongozi wetu ambao wamedharauliwa pia wabaki kwa serikali na tuone maendeleo. Ruto akienda Omolo hana kazi. So unataka kuniambia mimi nipinge Ruto, then Omolo awache kuandika askari, Omolo aache kusaidia wajane na kusaidia vijana, ati Ruto aende ndio Omolo akose kazi? Nitalinda Ruto, Omolo abaki kwa kazi. My friend, wache mchezo my friend.
kabisa.
Hiyo siwezi. Tutalinda Daktari Raymond Omolo ili azidi kutuletea maendeleo. Ruto 2032, tukutane kwa kwenye 2032. 2027 tumemalizana hiyo chaguzi imeisha ndugu zangu, mtu asikudanganye. William Ruto ni two term. Hata kama kura yake na yangu na ya mama wetu Rachel, two term Ruto. Hii hakuna tafadhali. So tuwache kudanganyana ndugu zangu. Mimi nataka kuambia ya kwamba tushikane pamoja. Ya mwisho ni kwa sekunde 30 nataka kusema ya kwamba lazima tuungane. Na hii kuna mchezo hapa Western. Mtu mmoja akiinuka ni mimi. Mwingine akisikia ameguswa kidogo ni mimi. My friend, Western Region, Luhyaland, muwache siasa yenu ya ujinga. Kiongozi ni moja na kiongozi ni Papa Francis Atwoli. Wacheni kitu kama hii my friend. Lazima Mheshimiwa Atwoli wakalishe chini. Atwoli ndio baba ya Western. Hakuna mzee sasa imebaki Luo Nyanza na Western. Ni Atwoli, Atwoli ndiye amebaki. Atwoli ameona mengi. Lazima Atwoli apewe heshima yake na kelisha watu. Na hii tunataka kusema hivi. Mheshimiwa Francis Atwoli, SG Court General, tunakuomba kitu kimoja. Ita viongozi wote, anza na huyo mtu atawe, leta kwa meza. Mimi Sifuna kwa meza, Oparanya kwa meza, Mheshimiwa Mudavadi kwa meza, Sipika kwa meza. Wakikataa uambie natembea napiga tawe huko Uhuru Kenyatta Gatundu. Gatundu. Na kwa demand ya wananchi wamesema wewe kama Francis Atwoli, sio mimi. Kwa demand wamesema ukuje wapi?
Akuje kwa bunge, kuje kwa bunge, kuje kwa bunge.
Hiyo ni demand ya wananchi, sio mimi mjukuu wa bunduki.
Atwoli akuje
Wao ndio wamesema kwamba Atwoli akuje wapi?
kwa bunge, akuje, atembee
Akuje asikuje? Atutembelee asitembelee? My friend, tunasema kwamba Mheshimiwa Francis Atwoli, kaa na vijana wako. Raila ameenda, wewe ndio mzee amebaki.
kabisa, akuje Jacaranda.
Kaa na sisi kwa meza. Wewe kama kiongozi wetu tunakupenda na tunataka kitu kimoja. William Ruto, wewe na Oburu Odinga, tupange serikali tunaenda naye 2032 hadi 2052. Ruto akitoka Mluya ama Mjaluo.
Sawa, msonge nyuma hivyo.